Mizigo huachwa sokoni baada ya shughuli za mchana kukamilika. Wanasema hali hii ilianza baada ya taa za kuangaza soko hilo usiku kuzimwa na serikali ya kaunti kushindwa kurejesha huduma hiyo, hali inayowaacha katika hofu ya kuathiri biashara zao. Kimakushege alizuru soko hilo na kutuandalia taarifa hiyo.
Ni shughuli za kawaida katika soko la Soko Mjinga Lari mchana, ambapo wauzaji huendelea kuuza bidhaa kwa wateja wa hapa na kusambaza chakula hadi masoko mengine ya kaunti na maeneo mbalimbali nchini. Namna muda unavyoyoma na kukaribia usiku, wafanyabiashara huanza kukusanya mabaki ya bidhaa zao na kuziweka mahali salama ili kuepuka wizi, wakisema wizi umekithiri sana tangu taa za sokoni kuzimwa miezi kadhaa iliyopita.
Kenye kinatusumbua sana ni wizi wa chakula, viazi, nyanya, kitunguu, hiyo ndio inaibiwa, sababu hatuna mahali tunafunikaga mizigo yetu hapa. Sasa tukifunika tunaenda nyumbani, wezi naye wanakuja wanachukua.
Watu sasa wanaingia huku kwa vibanda usiku, wanachukua mali ya wenyewe. Sasa hiyo kitu imetulemea juu hatuwashiki na wanaleta hasara kubwa.
Tuseme hata hii mwaka kutoka Januari mpaka saa hii wizi imekuwa too much.
Licha ya kuwepo kwa kituo cha polisi karibu na soko hilo, wafanyabiashara wamelalamikia kuhusu huduma duni za maafisa wa usalama, huku baadhi wakilazimika kufunga biashara zao kutokana na hasara kubwa za wizi usiku.
Wanakuja wanabomoa manyumba, wanatoa chakula yenye tumeweka. Kuna mama mwenye ako pale alipata akiwa amefunguliwa nyumba yake akabebewa vitunguu 36. Kwa hivyo walimrudisha chini sana, kwa juu hata hajaweza kujiinua tena. Kuna mama mwingine pale alipata akiwa amebebewa viazi yake yote. Askari yenye tuko nao wako tu hapa karibu, kunaonekana hawatushughulikii, ukiripoti hawashughuliki.
Serikali yetu hii polisi imeletwa hapa itufanyie kazi na njia mzuri.
Kesi mingi sana mpaka tunachukuana tunapelekana polisi. Mwingine amekuja vitu yake yote imeenda, na tumekuwa na ahadi mingi ya kusema hii insecurity tutahakikisha ikuwe ni salama, na hata ilifika pahali tukashikana kama watu wafanyabiashara wa hapa Soko Mjinga, na tukasema sasa lazima tujue nini kinaendelea. Tukaita bana OCS na chief wakatufanyia mkutano pale na tukatengeneza kiasi, lakini siku hiyo kutoka mkutano siku hiyo usiku bado kuliibiwa.
Sasa wanaiomba serikali ya kaunti irudishe mwangaza wa usiku na kumaliza haraka ujenzi wa soko jipya ili wapate mahali salama pa kuweka bidhaa zao na kuendeleza biashara zao bila hofu.
Matawa moja ni ile ya Nyandarua, hii ya Kiambu haitafanyagi kazi, na ile ya Kiambu inakujaga kama wiki moja inasima, alafu inakaa inasima.
Watusaidie kutuwekea taa kubwa kabla soko itengenezwe. Juu tunatumianga hii taa moja ya Nyandarua na inapima, inazima inawaka, inazima inawaka.
Ombi la wafanyabiashara hawa ni polisi kuimarisha usalama ili kumaliza visa hivi. Kimaku Chege, KTN kutoka kaunti ya Kiambu.
Bila shaka kutoka